Bishania kuketi msikitini, kuketi msikitini baada ya swala, kungojea swala nyingine, ukakaa kitako huko, aidha unasoma Qur'an, unaleta istighfari, ukaketi msikitini unangojea swala nyingine. Asema malaika unabishania matendo kama hayo yenye kumfutia mtu madhambi. Akasema wasbaghu ludhui fi lmakruhat, akasema na kukamilisha udhu hata katika hali ngumu, hali nzito, wakati wa baridi, wakati wewe unaona siwezi shika, ukakamiliza udhu wako katika hali yoyote, hali ngumu. Asema malaika wanakimbilia matendo kama hayo. Kisha akasema qala thumma fima, kisha kauliza ni ipi? Qultu it'amu ta'am. Akasema jambo lingine malaika wanakimbilia, asema it'amu ta'am ni kuwalisha maskini, kulisha watu chakula, kuwasaidia watu, kulisha watu chakula ambao kwamba hali yao si yenye kujiweza, ukawa ni wenye kuwasaidia chakula, ukawa ni wenye kuwasaidia aidha mayatima, aidha mafukara, aidha maskini, aidha madares, yeyote, ukizunguka hali ya kuwa wewe unawalisha wao chakula. Asema it'amu ta'am, basi kuwalisha watu chakula ni moja katika mambo ambayo kwamba malaika wanabishania kwa kuhitaji. Kisha akasema lingine walinu kalama, akasema na upole katika mazungumzo, usiwe na jazba, isiwe leo mwenzako kakukosea wewe ukawa mwepesi wa kumregeshea ama ukawa mwepesi wa kumpiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa alshadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, asema mwenye nguvu si mwenye nguvu si ile kupambana, kupigana mariaka ama kutusiana, kufanyana kila aina. Mwenye nguvu ni yule mwenye kuimiliki nafsi yake wakati anapoona jambo hili nikilifanya. Bwana Mtume sasa anasema kabla ya wewe kufanya jambo ama kabla ya wewe kufanya jambo, angalia jambo hili nalifanya, kaifa fi mustakbal, itakuwa vipi hili jambo nalifanya hili, madhara yake ni nini? Kama ana hasara, basi ni wajibu kwako wewe kuikatasha nafsi yako, na kama hili jambo nalifanya mimi yana faida kwangu, basi shikamana nayo. Yasema laysa alshadidu bisur'ati, asema mwenye nguvu si kupigana, kuanguzana mereka, kuonekana kwamba mimi nina cheo na hiki, nina uwezo, naweza kufanya lolote. Ukawa wewe unajiona, ukawa wewe na kuona ujabari, ile kiburi ikakuingia, ukajiona wewe hali ya kuwa unaweza kufanya lolote. Asema laysa alshadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye uwezo basi uwezo si nguvu kupigana na kuanguzana mereka, bali yule mwenye nguvu ni yule anamiliki nafsi yake wakati ya ghadhabu, wakati anatokea. Watawasau bilhaqi, na wakashikamana na haki, watawasau bisabr, na wakawa na subra. Inawapata mtihani, shida, dhiki, wanakuwa na subra, na inawapata wao kheri, basi wao wanakuwa ni wenye kushukuru katika kheri, katika neema aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa ndugu Muislamu, katika hadithi amepokea an Muadh bin Jabal radiyallahu anhu an nabiy sallallahu alayhi wasallam qala Allah ta'ala, kuwasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad, qultu labbaik rabbi, asema ya Muhammad, e Muhammad, e Muhammad. Qala fima yahtasimu almalau al'a, asema ni jambo gani malaika ubishania baina yao? Ni jambo gani ambalo kwamba malaika wanabishania, huyu kataka hii, huyu anataka hii, wanabishania baina yao? Asema qultu fil kaffarat, asema Mtume akajibu akahusiana na kusema ni matendo yenye kufuta madhambi. Mtu akafanya matendo yenye kufuta madhambi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullaha haithuma kunta, mche Mola wako popote ulipo, wattabi sayiati alhasana tamhuha, na ufuatishe jambo jema kwa libaya, litafuta lile libaya. Yasema jambo ambalo kwamba malaika wanabishania wao sana, ni katika yale matendo mwanadamu anayafanya yenye kumfutia yeye madhambi.
Kwanza Mtume anasema awwal ma yuhsabu inda Allahi as-salah, jambo la kwanza, kitu la kwanza litakalohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ifuate saum, ifuate sadaka, ifuate kheri zingine, as-salah, asema ni swala. Jambo la kwanza lenye kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mja atakuwa amesimama mbele ya Mola wake, jambo la kwanza lenye kuhesabiwa asema ni swala, kisha itafuatia mambo mengine. Ndugu Muislamu, ukiona siku hiyo katika swala yako, asema ukiona atakayeona swala yake imehesabiwa na hana, elewa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alfarqu bainana wa bainahum atarku salah, asema alfarqu, tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala. Waman tarakaha, na mwenye kuiwacha swala hii, wa huwa kafir, amekufuru, amekufuru. Kisha angalia mwenye kuiwacha swala amekufuru. Mmoja tu asema man taraka salatan wahida kutiba lahu ismuhu babu nar, asema yule mwenye kuacha tu swala moja ikampita, basi jina lake linaandikiwa katika mlango wa moto. Mwenye kuiwacha swala. Sasa je, elewa ndugu Muislamu, qad aflaha almu'minun, wasema wamefaulu Waislamu, alladhina hum fi salatihim khashiun, ambao kwamba swala zao wana khushu ndani ya swala zao, wanazitekeleza. Ndio Allah anasema, elewa ndugu Muislamu, asema wal asr innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Asema wal asr, anaapa katika zama zake Muhammad wakati alasiri, innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Mwanadamu yumo ndani ya hasara. Ni hasara ipi mwanadamu yumo ndani yake? Elewa rasilimali ya mwanadamu katika ulimwengu kama huu, kila dakika mwanadamu ataichukua kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila dakika ataitumia yeye kwa ajili ya kuwa na hofu na Mola wake, kwa ajili ya kutekeleza ibada, kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hiyo ndiyo faida yake. Lakini kila dakika mwanadamu ataitumia yeye kwa ajili ya kumuasi Mola wake, basi hiyo ndiyo hasara yake. Sema innal insana la fi khusr, mwanadamu yuko katika hasara yake. Anaambia ya nafsi koma katika maasi haya, ya nafsi tulia, anaituliza nafsi yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa ndugu wawili watu watakapokuwa wao wamekosana, wamesimama wote kivyovyote, huyu ananyanyua mkono, ameshika hii, wanataka kupigana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema basi na mmoja wao aketi chini, bali ile hasira itakuwa ni kuisha. Hii ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wassalatu billaili wannasu niyam, kisha akasema na kusimamisha swala ya usiku, qiyamul layl, na watu waliokuwa wao wengine wamelala, wewe umeamka usiku wa manane, unazungumza na Mola wako, unamkabidhi matatizo yako Mwenyezi Mungu, basi atakukidhia haja yako. Asema wassalatu billaili, kusimamisha qiyamul layli, swala za usiku, wannasu niyam, na aliyekuwa wengine aliyekuwa wamelala, basi malaika wanabishania matendo kama haya kwa yule mwenye kufanya matendo kama haya. Kisha akasema qala sal qultu, kisha akasema omba. Anamwambia mtu omba, kusema maneno haya, Allahumma inni as'aluka fi'lul khairat. Wakati umesimama unamuomba Mola wako, Allahumma inni as'aluka, hakika ya Mola wangu na kuomba mimi fi'lul khairat, uniwezeshe mimi kufanya matendo mema, wataraka almunkarat, na Mwenyezi Mungu unijalie mimi niye mwenye kuacha munkar. Kisha wa hubba almasakin, na unipe mimi kipenzi, unijalie mimi niye mwenye kupenda maskini. Wantaghfir li, na vile vile unisamee mimi, watarhamni, na vile vile unirhamu. Wa idha aradta fitnata fi qaumin, Na pindi ya Allah utakapotaka kuleta adhabu katika mji, utakapotaka kuangamiza watu kwa ajili ya madhambi kadha wa kadha, fatawaffani ghaira maftun, basi nifishe hali ya kuwa mimi sijateseka. Hii ndio dua hafundishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusema, ikiwa mtu anamuomba Mola wake, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa na nguzo tano. Nguzo ya Uislamu, njoo huwe Muislamu kamili, njoo huwe Muislamu na hofu ya Allah, lazima uishi ndani ya nguzo hizi tano, na uishi ndani ya imani, na uishi ndani ya ihsan. Hii ndiyo Uislamu. Bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa na nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammad Rasulullah, na hakika Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na pili akasema iqamu sala, ni kusimamisha swala. Ni zipi hizi swala? Salatu subuhi, salatu dhuhuri, salatu asr, salatu maghrib wa salatu isha. Swala alfajiri, swala ya saa 7, swala ya saa 10, swala ya saa 1 na vile vile swala ya saa 2 isha. Elewa ndugu Muislamu, hii ndio nguzo moja katika nguzo ya Uislamu, na ukiwacha moja katika haya ukawa mimi natekeleza haya siyatekelezi haya, Uislamu umeubomoa. Ni sawasawa na nyumba ambayo kwamba imesimama na nguzo nne, ukiliondoa moja basi lile nyumba linalegea. Ndivyo Uislamu ulivyo. Na pia lazima katika haya tutamasak ndani ya hii nguzo, tushikamane nayo, tusiende nje na mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema saumu Ramadhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wangalibaki ashabu Rasulullah, wangalibaki anbiya, wangalibaki manabii, wangalibaki wema waliotangulia. Laiti dunia ingelikuwa na dhamana kwao. Lakini tuangalie vipi ashabu Rasulullah walipatiwa dunia, lakini dunia wakaipa mgongo, dunia waliweka nyuma, wakaitanguliza akhira. Kinyume na sisi leo twaitanguliza dunia, akhira tukawacha nyuma. Madha turidhuna baada dhalika, tunataka nini baada ya haya? Kila mmoja lengo na shabaha, maksadi yake anataka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kweli wewe unataka radhi ya Allah, ikiwa kweli wewe unataka msamaha wa Allah, ikiwa kweli wewe unataka janna yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na hofu na Mola wako, kuwa na hofu na Mola wako. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali mwanadamu amekwenda kuipenda haya maisha ya dunia, uhai wa dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini akhira ndiyo bora kuliko haya maisha tunayodhamini ya dunia, kuliko hii maisha ya dunia tunayoitaka ni starehe ya kudanganya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu isipokuwa ulimwengu tukasahau akhira, na hii kwetu ni hasara kwetu sisi. Yasema wa kutubihi, ya tatu kuamini vitabu vyake ambayo kwamba ni Zaburi, Injili, Torati, vile vile Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuamini vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubihi, ikiwa ni Zaburi, Torati, Injili na Qur'an. Zaburi aliyopatiwa Nabii Daud alayhi salam, Torati apatiwa Nabii Musa alayhi salam, Injil anapatiwa Nabii Isa alayhi salam, na Qur'ani apatiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad, hatukuleta wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa ulimwengu mzima. Kisha akasema wakutubihi ya tatu, wa rusulihi ya nne, kuamini mitume yake vile vile, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, an tu'mina bil qadar, vile vile kuamini qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, khairi yake na shari, khairi na shari yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yamekupata mtihani magonjwa, qadar Allah. Yamekupata neema, Allah alikuwa amekukadiria wewe, lazima utayapata. Yamekupata matatizo, shida, dhiki, mitihani, Allah alikuwa kashakuandikia wewe. Hii ndio sifa katika miongoni ambayo kwamba ni imani katika miongoni Ramadhani, ambayo kwamba nyoyo inapata kushikamana na ibada, nyoyo inapata kutubia, nyoyo inapata kuwa na hofu ya Allah, nyoyo inapata kusamehewa, nyoyo inapata kuacha uhuru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema itau zaka, inna kutoa zaka. Allah amekujalia mali, Allah amekujalia neema ya mali. Aidha wewe ni mfanyi biashara, ama wewe una manyumba za kukodi, ama wewe ni mkulima, ama wewe ni mfugaji, ama wewe ni mkulima aina yote hiyo, mahindi, matunda, zabibu, basi ile kazi yako, biashara yako, ama ukulima wako unayatoa mavuno, biashara yako baada ya mwaka mavuno yako umeyavuna, basi inakupasa wewe kutoa zakatul mal ili lioendae wala Allah subhanahu wa ta'ala amewataja. Sasa hii ndiyo nguzo ya Uislamu. Uislamu umejengwa na nguzo tano. Kisha akasema wa hajjul baiti liman istata ilayhi sabil. Allah Mtume sasa anasema nne, hajjul bait liman istata ilayhi sabil, kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Allah, Al-Kaaba, nyumba tukufu ya Allah kwa mwenye uwezo. Angalia Allah mwenye huruma, kwa mwenye uwezo wa kuenda safari hiyo na kurudi. Na ikiwa wewe Allah amekupa neema, una uwezo wa kufanya ibada hiyo ya hija, wajib alaika, ni wajibu kwako wewe kuitekeleza. Elewa ndugu Muislamu. Kisha tuambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alaza, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, ambayo kwamba ya kwanza ni kushuhudia pana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wake. Ya pili ikiwa ni kusimamisha swala, ya tatu ikiwa ni kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, ya nne ikiwa ni kutoa zaka, ya tano ni kwenda kuhiji nyumba tukufu kwa mwenye uwezo wa kwenda na kurudi. Kisha akasema arkanul imani sita. Baada hapo kuna nguzo ya imani, lazima atajengeka vipi katika imani? Nguzo ya imani sita. Asema ya kwanza, amantu billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wale wanaosema qul, asema qul amantu billahi thumma istaqamu, semeni kuwa nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na msimamo. Bimaana hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kati Kiumbe, katika mwanadamu, katika kiumbe yote anayestahiki kupatiwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, anayestahiki kupatiwa, hawa ni mkubwa, hawa ni aina gani, hana sifa yoyote. Yeye ni binadamu kama wewe, yeye pia yeye anatarajia kupata msamaha, kupata radhi ya Allah. Asema amantu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni nguzo ya imani ya kwanza. Amantu billahi wa malaikatihi, na kuamini ikiwa ya pili wa malaikatihi, kuamini malaika wake ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aliposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijar 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, jiepusheni nafsi zenyu na watu wenyu kutokamana na moto ambayo kwamba moto wake waqudu annas walhijara, moto wake ni binadamu na mawe ndiyo atakayokuwa kuni kwa moto huo. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, asema moto huo utakuwa umezingirwa na malaika wenye nguvu, malaika wakali. Malaika wakali ni walinzi wa moto huo. Allah anasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale wanayoamrishwa, na vile vile wanatenda yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha. Elewa ndugu Muislamu, yasema amantu billahi, nguzo ya imani, ili imani iwe ni kamili kwa huyu mwanadamu, sema ya kwanza ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio moja katika hutuba iliyopita ina madoadoa, basi fahamu ya kuwa kuna hasara. Ndio hapo asema katika swala hii itakapohesabiwa mara ya kwanza, si sasa kwa sababu swala hesabiwa mara ya kwanza ikawa mimi nashikamana na swala peke yake, mimi sifungi, mimi sitoe sadaka, mimi sifanyi kheri, mimi siamrishani mema na kukatazana mabaya. Hasema leo swala ndio itakayokuwa ya kwanza kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo swala hii itahesabiwa, ipatikane swala hii iko na mwanya mwanya, iko na dosari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrisha, angalieni katika swala zake zingine, angalieni katika swala za suna, angalieni katika sadaka zake, angalieni katika kheri aliyokuwa akizifanya zingine, basi chukueni hizo muzijaze katika hii swala yake aliyokuwa na swali, kisha anakuwa ni mja mwenye kuingishwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema kultu mashiu al-aqdami ila jamaat, asema malaika hubishania sana ile hatua mtu anazozipiga kutembea hatua kwa hatua kwenda katika swala tu jamaa, swala ya jamaa. Manake swala humfuta mtu madhambi, swala humfutia mtu madhambi. Hasema malaika wanabishania hayo.